Na ndio maana naambia wenzetu wasipate tabu, kwa sababu mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita Dr. Samia, mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya nane Dr. Mwinyi yanaonekana. Hivi nikuulizeni, Bububu nini hamna? Tuna miradi mingapi? Miradi mikubwa ya maji iko hapa. Mabarabara hayo hapo. Na nikupeni habari njema basi, mwanamume Dr. Mwinyi, barabara yetu ya Bububu hii, nyingine wadogo mlikuwa au wengine hamjazaliwa, hii tulijengewa na Kajima, si mnakumbuka? Barabara hii awamu zote walikuwa na sketi. Kwa taarifa yenu, Dr. Mwinyi pesa ameshapata, karibuni anaipiga mchi yote, anaweka njia nne. Hapo vipi? Huyo ndo Dr. Mwinyi. CCM oye! Kwa maana hiyo hawa wenzetu wanakwenda kufa kifo cha kawaida, na ndio maana mimi na wasiwasi. Mimi mwenzenu, mimi naipenda GNU iwepo, maana tupate kuwasuta, lakini kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM naiona wazi, sidhani kama hata 10% wananchi watawapa hapo. Sidhani kama hata jimbo moja atapewa. Pemba si mnaona kule watu wamebadilika, mafuriko kwa mafuriko, wanaambia CCM. CCM oye! Kwa kazi nzuri inayofanywa na Dr. Mwinyi. Kwa maana hiyo mimi niwaambie vijana, someni muwe wazalendo, lakini nyinyi igeni watu waliokuwa wazalendo kwa nchi hii. Msiwaige watu ambayo mkatolewa mifano, watu waliokuwa matapeli na watu waliokuwa wahujumu wa bara la Afrika. Kwa maana hiyo mafunzo mliopata leo mkahakikishe mnakwenda kuyatekeleza na mnakuwa wazalendo kwa chama chenu. Chama chetu, mlinzi wa kwanza wa chama ni nani? Ni mwanachama mwenyewe. Mwanachama ahakikishe anakisaidia chama chake. Kesho kutwa Januari mwishoni, tunaingia Februari mwanzoni, tutakuwa na uandikishaji wa awamu ya pili ama awamu ya lala salama ya daftari. Kama tunampenda Dr. Samia, kama tunampenda Dr. Mwinyi, lazima tuhakikishe kila mwana CCM tunayemjua, maana hatuishi mbinguni, tunaishi kwenye majirani, ahakikishe anakwenda kujiandikisha. Tunakubaliana hilo? Tukishajiandikisha, tukishakuwa na vyanzo au vyanzo vya kupigia kura, wakati ukifika kura tunakwenda kumaliza tu. Hawa mara hii hatutaki wawe na sababu hata moja. CCM ni jeshi kubwa, ushindi ni lazima. Na kwa hali hii naiona kwa kweli, akiangalia Dr. Mwinyi, akiangalia Dr. Samia, inampa matumaini makubwa sana. Tuwapongeze sana viongozi wetu, hebu tuwapigeni makofi. Leo hii watu wanajitia upofu tu. Nyie mliwahi kushasikia kiongozi mwanamke wa mwanzo Afrika kualikwa katika mkutano mkubwa wa matajiri duniani wanaita G20? Mama Samia juzi kenda karudi, na hakurudi mtupu, karudi na habari njema kwa Tanzania. Tumpigeni makofi mwenyekiti wetu. Lakini Dr. Mwinyi mlimuona juzi China, tayari bandari yetu ya Mangapwani kesho kutwa itajengwa, na bahati nzuri lazima upite Bububu, kweli si kweli? Na ndio maana tunajenga barabara yenye standard za kimataifa.